Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yangu wanasema sasa tuweke nia katika kuona tunawezaje kunyanyua wacheza mpira, watu wenye talent za kucheza mpira na kuwatafutia masoko ya nje pia, kwa sababu tunaamini tunaliweza. Kuliweza tu sisi tunaliweza. Haimaanishi kama wengine hawawezi, ila tunaamini kama tunaweza pia tukasaidia, sio tu kwenye mziki, lakini katika masuala pia ya mpira tunaweza, kwa sababu tuna connection kubwa. Kama alivyokuja Eto'o alipofika hapa nilibahatika kumkaribisha nyumbani, tulikuwa naye nyumbani pale. Tukazungumza vitu vingi, na moja ya vitu tulivyozungumza ni namna gani tunaweza kuokoa talanta za wacheza mpira. So wakati tuko katika plani hizo, sikwambia mtu bwana Ufaransa pale, yani kule Europe kulivyo ndo kama nyumbani kwake kwa hizi safari. Kwa management ikanishauri ninunue nyumba Ufaransa pia ambayo itatusaidia tufungue ofisi ya nyumba kule, itatusaidia kiurahisi sisi kuweza kuwasaidia vijana. So nakuwa naongea pia na Drogba, akawa ananishauri mitaa gani mizuri, kwa sababu yeye anapajua vizuri kule. Mitaa gani mizuri ya kutafuta nyumba pale na namna gani tunaweza tukashirikiana labda katika kitu kama hicho. So kitu cha michezo kama hicho kwangu mimi haikuwa kigeni sana. Mara nyingi nakuwa nipo na kakaangu Ricardo Momo ambaye mpira umwambii kitu, yani yeye kaanza mpira kitambo. Mpaka sasa hivi amekuwa mtangazaji pale Block 89, akifika na kila mtu anamsikiza akianza kuchambua michezo. So ni vitu ambavyo navijua, lakini mwanzoni sikuwa nataka kujifanya niko front, kuonekana kila sehemu upo. Kwa hiyo hii ni fursa imetokea, na kama siku zote mimi ninavyosemaga, sipendagi kujiingiza katika kitu ambacho naamini kabisa kina uhakika na ukweli, kwa sababu mwisho siku itaniharibia. Kitu ambacho kina uhakika na ukweli na kikuja tu ghafla, labda jana kimeplaniwa takriban labda mwaka na nusu, labda tunaenda tunaangalia, okay, je, mtu akibeti kweli atashinda vipi, atapataje kiurahisi hivi na hivi, tusiweke ugumu sana kama zile zingine mtu anakuwa na beti kila siku ushindi. Kwa nikaangalia flexibility ipi wanaiweka ili wananchi wangu, mtu unamtangazia kila siku yeye ashinde, atakutukana kwenye page ujue. Tukaangalia flexibility ipi inakuwepo, kwa bei ipi na kwa rahisi, tunaweka mikakati gani ambayo vijana wa Kitanzania wanaona hii ni burudani, ili unamfanya kijana asiende tena nyumbani akachukua kipochi cha bi mkubwa akaita pele machi. Kweli. Kwa hiyo wamezingatia kuweka misingi iliyokuwa mizuri ambayo tuna uhakika kabisa kila kijana akiingia akiwa anaweza kulenga kama ninavyolenga, maana mimi kwenye nyimbo nalenga, nikilenga hivyo. Kama kwenye huku michezo pia naye mtu au analenga, kama ukilenga vibaya tena tusilaumiane, lakini yani shavu lipo. Mimi naitwa Diamond Platnumz, asanteni sana. Tutazidi kuzungumza zaidi kwenye maswali yenu.
Nipende kumshukuru sana Diamond Platnumz. Bila kupoteza muda, ningependa kuzungumza swala moja. Kama alivyozungumzia Diamond, lengo ni kutoa taarifa kwa umma kwamba burudani ndo kitu namba moja inatakiwa tukisisitize, na watu wanaweza wakafanya burudani pale tu baada ya kufanya shughuli zao, kwamba tunataka kutengeneza taifa ambalo lina wachapakazi, lakini wachapakazi hao ili kuweza kujiriwadi inamaanisha wanahitaji burudani. Kila mtu ana namna yake ya kuburudika, na sisi tuko hapo kuburudisha watu. Nimshukuru sana Diamond. Nipende kukaribisha kipindi cha maswali na majibu kwa mtu yoyote ambaye yuko hapa mbele, na maswali hayo naomba yatoke kwenu nyinyi, sababu sisi tumejipanga kuwajibu chochote kile ambacho mngeweza kukiuliza
Ambacho kinahusiana na Parimatch.
Ambacho kinahusiana na Parimatch, tafadhali. Yes. Karibuni. Ndio brother pale.
Actually kuna kampuni ambayo tumepartner nayo sasa hivi ambayo tunataka tutumie nafasi hiyo ya Parimatch tukishirikiana na nyie katika masuala ya betting. Kuna watu, uzuri wa betting hauko tu kwa sababu ya watu wale watazamaji. Tunajua kabisa kuna mtu alikuwa anaitwa Michael Owen. Michael Owen anachezea Liverpool. Alikuwa mcheza betting mkubwa kabisa, manake anacheza mpira afu yeye ndo mtu wa betting anakesha nazo. Kwa hiyo kiufupi ndio tuseme kwa wanamichezo pia wa mpira, wanaubeti na nini vile vile ambao Wanatamani na wao wafike katika nafasi fulani. Tunafungua academy karibuni Dar es Salaam, ambayo mkurugenzi wetu Diamond ambaye atakuwepo hapa atashirikiana, lakini najua kutakuwa na mascout, maana kusema Diamond anatafuta wachezaji atajua wapi mambo ya mpira. Umeona yeye muziki yeye mwenyewe, ila kuna mascout ambao tayari watakuja wataangalia vipaji vya mpira. Kwa hiyo nadhani tutashirikiana na Parimatch katika masuala hayo ili kuonyesha kwa sababu kuna swali liliulizwa hapa, tunarudisha vipi kwa jamii. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya kitu ambacho tunarudisha kwa jamii, kufikisha talent ambazo zilikuwepo ambazo hazina nafasi za kufika mbele. Kwa hilo liko njiani. Yeah.
Okay. So zaidi ya kumchukua Diamond Platnumz ambaye angeweza kuvuta watu wengi kushiriki katika hizo Parimatch, sasa ubeti, nyinyi utofauti wenu uko vipi? Biashara, jamii pia.
Asante sana. Okay, nikizungumzia utofauti wetu kiukweli, ukizungumza na wateja wanaweza wakasema, lakini ni vyema nikaongea kwa kila mtu akafahamu. Kwanza kabisa tuna usajili rahisi sana, ni sehemu salama ya kuweka beti yako, na ukiwin unaweza ukapata malipo kwa haraka sana. Tofauti na hapo, ukipata tatizo dogo la hapa na pale, unahitaji maelekezo, tuna huduma.
Okay. So zaidi ya kumchukua Diamond Platnumz ambaye angeweza kuvuta watu wengi kushiriki katika hizo Parimatch, sasa ubeti, nyinyi utofauti wenu uko vipi? Biashara, jamii pia.
Asante sana. Okay, nikizungumzia utofauti wetu kiukweli, ukizungumza na wateja wanaweza wakasema, lakini ni vyema nikaongea kwa kila mtu akafahamu. Kwanza kabisa tuna usajili rahisi sana, ni sehemu salama ya kuweka beti yako, na ukiwin unaweza ukapata malipo kwa haraka sana. Tofauti na hapo, ukipata tatizo dogo la hapa na pale, unahitaji maelekezo, tuna huduma.
Okay, one. Nafika pote hapa. Okay, one. Nafika pote hapa.
Simba, hivi ni kweli mtoto amekuja?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.